Ndugu zangu Waislamu wa Masjid Assalam, anwani ya khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia, na wala msiuze aya za Allah kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia, na wala tusiuze aya za Allah kwa thamani ndogo mno za kidunia. Ndugu zangu Waislamu, kwa zama tulizo nazo, zama ambazo ni ngumu mno, zama alizopata kuzielezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawaambia masahaba zake, inna min waraikum zamana sabrin lilmutamassiki bidinihi ajru 50 shahida au kama jaa an rasulillah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuambia masahaba zake siku moja ya kwamba hapo nyuma yenu, hapo baadaye, yani zama zetu hizi, kutakuja zama zinazoitwa zama za subira. Hapo baadaye, hapo nyuma yenu, hapo baada yenu zitakuja zama ambazo kwa mu'min lazima awe na subira kweli kweli katika zama hizo. Bwana Mtume ameiita zamana sabrin, ni zama za subira. Akasema lilmutamassiki bidinihi, ni zama ngumu sana kwa Waislamu, ni zama ngumu sana kwa waumini, kiasi ambacho ugumu watakaupata, misukosuko, majanga, mitihani, majaribio. Bwana Mtume anasema kwa yule mwenye dini, kwa yule atakayeshikamana na haki, ukweli wa kushikamana, kwa yule atakayeshikamana na kitabu cha Allah, ukweli wa kushikamana, kwa yule atakayeshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kushikamana, anahitaji kweli kweli awe na subira katika zama hizo ngumu. Kisha Bwana Mtume akatoa habari njema, akatoa bishara njema, akasema lilmutamassiki bidinihi, yule ambaye hatoyumba, yule ambaye hatoyumba, yule ambaye hatotikisika, yule ambaye atakuwa imara, yule ambaye atakuwa imara kama jabali na sio bendera, idha rihu malat mala haithu tamilu, na sio bendera inayofata upepo popote upepo unapokuwa bendera nayo huenda huko. Bwana Mtume anasema yule aliyekamatana na haki na dini yake ya haki katika zama hizo zinazohitaji subira kwa mumin, yule atakayesimama imara, malipo yake mbele ya Allah, ajri zake mbele ya Allah ni sawa na ajri ya mashahidi 50. Malipo ya shahidi mmoja tu, wewe akhera ni lazima upete. Sasa Bwana Mtume anasema Allah atakupa malipo sawa na mashahidi 50. Wakati gani? Pale ambapo utakuwa utasimama imara, hautoyumba katika dini yako na katika mabadii yako na katika haki kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, zama tulizo nazo leo tunaona wenyewe na kusikia wenyewe aya za Allah zikiuzwa kwa thamani ndogo mno ya kidunia. Leo tunaona wenyewe dini ya Allah ikiuzwa, dini ya Allah ikichezewa na sisi wenyewe Waislamu. Wengine ni kwa sababu ya kujikomba komba kwa watu fulani.
Na wengine ni kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu wanapewa chochote kitu, wako tayari kubadilisha haki na kuchezea aya za Allah na kuzitafsiri ndivyo sivyo. Sikiliza sasa, Allah subhanahu wa ta'ala alipowaasa wana wa Israil, alipowaasa wana wa Israil wasiwe na tabia ya kuuza aya zake kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia, wasitake mbadala iliyo bora yenye thamani kuliko aya zake. Twende katika Al-Baqara sura ya pili aya nambari 41 hadi 42. Allah anawaambia wana wa Israil, ukianza aya nambari anawaambia ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, enyi wana wa Israil, kumbukeni neema zangu zilizo juu yenu na kumbukeni ya kuwa mimi nimewafadhilisha, nimewafanya wabora juu ya walimwengu. Baada ya kuwakumbusha neema zake, akawakumbusha fadhila zake, akawakumbusha ihsani zake, akawakumbusha ukarimu wake, ndipo akawaambia waaminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, enyi wana wa Israil, aminini yale niliyoyateremsha, tena ili hali mkawa mnayasadiki kwa yale mlionayo. Wala takunu awwala kafirin bih, wala msiwe wa kwanza kuzikufuru aya zangu nilizoziteremsha juu yenu. Kisha akawaambia wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msiziuze aya zangu kwa thamani ndogo mno ya kidunia, na wala msizibadili aya zangu kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia, na wala msitafute kilicho bora zaidi, msitafute mbadala ulio bora zaidi na wa kheri zaidi na wenye thamani zaidi kuliko aya zangu, kwani hakuna chochote katika ulimwengu huu chenye thamani kuliko aya zangu. Kisha akawaambia wa iyaya fattaqun, nami tu muniogope na msimwogope yoyote. Akaendelea katika aya nambari 41 akawaambia wala talbisu lhaqa bilbatil, wala msizivishe haki kwa batil, wala msichanganye haki kwa batil. Ndicho kinachofanyika katika ulimwengu huu. Haki inabadilishwa kuwa batil, na batil hubadilishwa kuwa ni haki, kwa juhudi za maksudi kabisa, kwa kuchezea aya za Allah na dini ya Allah kwa sababu ya kutafuta thamani ndogo ya kidunia. Wala taktumu lhaqa wa antum ta'lamun, na wala msifiche haki, isemeni kama ilivyo, msifiche haki ili hali nyinyi wenyewe mnajua huu ndio usawa na hii ndio haki na hii ni batil. Ndugu zangu Waislamu, tukija tena katika sura hiyo hiyo Al-Baqara aya nambari 178, Allah subhanahu wa ta'ala, sikiliza anavyowabashiria moto wale wenye kuficha haki na wale wenye kuuza aya zake kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia. Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, hakika wale ambao wanaoficha yale aliyoyateremsha Allah katika kitabu chake, wayashtaruna bihi thamanan qalila, na wakawa wanaziuza kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia, na wakawa wanatafuta mbadala ulio bora, mbadala ulio na thamani.
Au mbadala iliyo na thamani na iliyo bora kuliko aya zangu. Ulaika ma yakuluna fi butunihim illa nnar, vijisenti wanazopewa, mzigo wanaopewa, rushwa wanazopewa ili waweze kubadilisha haki kuwa ni batil na batil kuwa ni haki, kule kuficha kwao haki na aya zangu nilizoziteremsha juu yao kutoka katika kitabu changu, na kule kuuza kwao aya zangu kwa thamani ndogo ya kidunia, wakaye wakifahamu wanachopewa, mzigo wanaopewa, pesa wanazopewa. Allah anasema hawali chochote katika matumbo yao ila ni moto tupu. Ulaika ma yakuluna fi butunihim illa nnar, kiuhalisia kabisa, kiuhakika kabisa, hakuna wanachokula hao isipokuwa ni moto katika matumbo yao. Na si hilo tu, wala yukallimuhumullah, wala Allah hatowasemesha siku ya Kiyama, wala yuzakkihim, na wala Allah hatowatakasa, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali kabisa na yenye kuumiza kabisa. Haya ndiyo malipo ya wale wenye kuficha haki, wenye kupindua haki juu kuwa chini na chini kuwa juu. Haya ndio malipo ya wenye kufanya khiana katika dini hii. Haya ndio malipo ya wale wenye kuuza dini ya Allah na wenye kuuza aya za Allah, kitabu cha Allah, maneno ya Allah kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia. Malipo yao ya kwanza, kila wanachopewa kwa sababu ya kazi hiyo ni moto wanaokula katika matumbo yao. Lakini jambo la pili, Allah hatowasemesha siku ya Kiyama. Lakini jambo la tatu, hatowatakasa. Lakini jambo la nne, na atawaandalia adhabu iliyo kali kabisa. Ikhwata lislami wal iman, ahbaba rasulillah, kama hili sasa litakuwa bado halijakutosheleza kufahamu kwamba ubaya ulioje mtu kubadilisha haki na mtu kusimama upande wa batil na kuuza aya za Allah kwa thamani ndogo ya kidunia, kwa sababu tu anapewa chochote kitu au kwa sababu ya kujikomba komba kwake kwa watu fulani. Sikiliza Allah katika Alu Imran aya nambari 199 anatuambia nini? Anatuambia akiwa anawazungumzia waliopewa kitabu, ambao sasa ahlul kitabi wa kweli waliosimamia haki wakasimamia mafundisho sahihi ya Allah. Allah anawasifia na kuahidi malipo yaliyo makubwa kabisa. Allah anasema la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawakuwa wenye kununua kwa aya zangu thamani ndogo ya kidunia, hawakuwa wenye kutafuta mbadala, plan B, dhidi ya aya zangu. Anasema ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, hao ndio wana malipo kemkem, wana malipo mazito kabisa mbele ya Mola wao mlezi. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika ya Allah ni mwepesi mno wa kuhisabu. Ikhwata lislami wal iman, ahbaba rasulillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida sura ya 5 aya nambari 44 anatufahamisha ya kuwa miongoni mwa kazi za makafiri, miongoni mwa kazi za watu wa batil, miongoni mwa kazi za watu waliochagua dunia dhidi ya akhera ni kuificha haki na kuziuza aya za Allah kwa thamani ndogo ya kidunia, lakini kwa lengo la kutaka kuwazuilia watu na njia sahihi ya Allah. Allah anasema Ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wakatafuta mbadala dhidi ya aya zangu kwa thamani ndogo sana, wakaziuza aya zangu kwa thamani ndogo sana ya kidunia. Fasaddu an sabilillah, wakawazuilia watu na njia ya Allah. Innahum saa ma kanu yamalun, hakika ubaya ulioje, uovu ulioje juu ya hayo waliokuwa wakiyafanya. Naam, kununua aya za, kuziuza aya za Allah kwa thamani ndogo ya kidunia, kuchakachua aya za Allah, kuzifanyia khiana aya za Allah, kuamini ya kuwa kuna chenye thamani zaidi kuliko aya za Allah ambayo ni dunia na pesa, basi Allah anasema hao ndio waovu kabisa na wabaya kabisa katika ulimwengu huu. Ikhwata lislami wal iman, ahbaba rasulillah, ukienda katika kitabu cha Hulyatu Alawliya cha Alimam Abu Naim, juzuu ya 5 kurasa 325, sikiliza khalifa wa tano katika makhalifa wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad, Umar ibnu Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu wa ardah wa radiya an jamii sahabati rasulillah. Umar ibn Abdul Aziz aliwaambia wale watu waliokaa katika kikazi chake, katika kikao chake, akawauliza akawaambia, hebu nijulisheni, hebu nijulisheni juu ya mtu mpumbavu nambari moja katika dunia hii. Anataka kumjua mpumbavu wa wapumbavu katika ulimwengu huu. Inawezekana mmoja wetu akasema, vipi shekhe anatukana mimbarini? Upumbavu, ujinga si matusi, bali ni sifa. Walidhalika wajinga wametajwa ndani ya Qur'an na upumbavu na wapumbavu wametajwa ndani ya Qur'an, na sote tunakubali ya kuwa Qur'ani haina matusi, kwa ni sifa tu na wala sio tusi. Umar ibn Abdul Aziz amekana ameketi na watu wake mamia, akasema, leo nataka nikuulizeni, mujuavyo ni nani mtu mpumbavu nambari moja katika ulimwengu huu? Watu wake wakajaribu, watu wake wakasema, ni nani kwa wajuavyo mpumbavu nambari moja katika ulimwengu huu? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na yapi walioyajibu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwa alghafuru rrahim wa huwa albarru lkarim. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا ووالد والدينا ووالد والدينا أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili tena أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين والمخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara Ya pili, ninakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni mweza juu ya kila kitu. Umar ibn Abdul Aziz anawauliza watu wake, niambieni mtu mpumbavu kuliko watu wote, kipi walichokisema, kipi walichokijibu, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wakasema, rajulun baa akhiratahu bidunya, mpumbavu nambari moja katika ulimwengu huu ni yule mtu ambaye aliyeiuza dini yake kwa aliyeiuza akhira yake kwa dunia yake. Subhanallah, wangapi katika sisi leo tuko tayari kufanya lolote, tuko tayari kufanya chochote, hatujali kama hili ni kosa, hatujali kama hili ni baya, hatujali kama hili Allah haliridhii na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haliridhii. Sisi tunaangalia pesa tu. Raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu nnasu qad malu. Raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu nnasu qad dhahabu. Raaitu nnasa qad infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anhu nnasu qad infaddu. Hali yetu sasa katika zama hizi, hali yetu sasa katika ulimwengu huu, wengi wetu tunaelemea kwenye pesa na mali. Anasema mshairi, nimewaona watu siku zote wanaelemea kwa wenye pesa na mali, na yule asiyekuwa na pesa na mali wanamkimbia na kumpa mgongo. Nimewaona watu siku zote wakienda kwa yule mwenye pesa na mali, na yule asiyekuwa na pesa na mali wanamkimbia na kwake hawaendi tena. Nimewaona watu wakimiminika na kufunga misitari kuelekea kwa yule mwenye pesa na mali, na asiyekuwa na pesa na mali wanamkimbia tena mbio za hali ya juu. Sikiliza sasa jawabu, wanasema rajulun baa akhiratahu bidunya, mpumbavu nambari moja katika ulimwengu huu ni yule aliyekubali kuuza akhira yake kwa thamani ndogo ya dunia yake. Ukikompea baina ya dunia na akhera, akhera ni bora sana. Sikiliza Bwana Mtume anaambiwaje, wal akhiratu khairun laka min alula, na akhera ni bora kwako kuliko maisha ya mwanzo ya dunia. Akaambiwa tena wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ndiyo bora zaidi ewe Muhammad, na ndiyo yenye kubaki. Naam, ad-dunya daru mamar, dunia ndugu zangu ni nyumba ya mapito tu. Wal akhiratu daru maqar, akhera ndio nyumba ya kudumu na nyumba ya kubaki. Umar ibn Abdul Aziz aliposikia jibu hili akasema Umar, ala unabbiukum biahmaqa minhu, nami niwajulishe juu ya yule ambaye ni mpumbavu zaidi, tena zaidi ya upumbavu. Akasema, wakasema bala. Akasema rajulun baa akhiratahu bidunya ghairihi, ni mtu ambaye ameiuza akhira yake kwa maslahi ya dunia ya mwenzake. Nini maana yake? Umar ibn Abdul Aziz anawauliza watu wake, nielezeni mpumbavu nambari moja katika ulimwengu huu.
Watu wake wanamwambia ni yule aliyeiuza akhera yake, maisha bora ya akhera, kwa sababu ya dunia yake. Naye akawaambia, nikujulisheni, niwajulishe juu ya aliye mpumbavu zaidi ya huyo. Wakasema naam. Akasema ni yule ambaye anaiuza akhera yake kwa sababu ya msukumo, kwa sababu ya dunia ya mwenzake. Yaani mtu anakuponza, mtu anakuingiza kwenye lugha zenu za sasa, kwenye cha kike, alafu ili uiuze dini yako, ili umudhi Mola wako, na wewe unaingia mazima mazima. Umar anasema mpumbavu kuliko wote ni huyo aliyoiuza akhera yake kwa maslahi ya mwenzake, kwa sababu alimpa amri, au kwa sababu ana cheo dhidi yake, au kwa sababu amepewa mzigo. Na pesa siku hizi huitwa mzigo, ndugu zangu. Nami leo niseme rasmi kabisa, na naipitisha juu ya mimbari hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad, pesa kweli ni mzigo, lakini ni mzigo mzito wa madhambi siku ya Kiyama. Na wewe fahamu ya kuwa, elewa ya kuwa mwenye mzigo mzito akhera hatovuka salama katika kizingiti cha Allah. Ni mzigo kweli utakaomfanya mtu akwame kupita katika kizingiti cha Allah, kwa sababu duniani amefanya mengi, ikiwemo na kuuza dini ya Allah, kuuza aya za Allah kwa sababu ya wekundu wa Msimbazi 10 tu, 100,000 tu. Muislamu wa sasa anaweza akauza dini yake. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Shura aya nambari 20 anatuambia, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthi, mwenye kutaka mavuno ya akhera basi tutamzidishia juu ya mavuno yake. Waman kana yuridu hartha dunya, na mwenye kutaka mavuno ya duniani, lengo lake duniani apate tu mzigo, Allah anasema nazid lahu fi harthi, nitamzidishia kweli kweli juu ya mavuno yake, nitamzidishia kweli kweli juu ya mzigo. Mzigo tu ataupata kwa njia zote za haramu zenye kunichukiza, ili akhera aje hali ya kuwa mgongo wake umepinda kwa uzito na uwingi wa mzigo alionao. Waman kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha, na mwenye kutaka mavuno ya dunia, mzigo wa dunia, tutamzidishia katika mavuno yake. Wama lahu fil akhirati min nasib, na ninawahakikishia, Allah anatuhakikishia, Allah anatuhakikishia, anatuambia na akhera hatokuwa na lake, akhera hatokuwa na fungu lake kwangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametaka mavuno ya dunia, ametaka mzigo wa dunia, akataka mshiko wa dunia, akataka fidha fidhiha ya dunia, nami nikamzidishia juu ya mavuno yake. Akhera hatokuwa na bahati wala fungu hata kidogo. Walidhalika Mtume anasema lau kanat dunya tusawi inda Allahi au ta'dilu inda Allahi janaha ba'uda, dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah, ina maana mbele ya Allah sawa na ukubwa na uzito wa bawa la mbu, lama saqa minha kafiran jur'ata ma, basi Allah kafiri asingempa hata pafu ya maji, kwa kuwa Allah dunia kwake haina maana wala thamani. Ndio maana makafiri leo wana maisha mazuri pengine kuliko hata baadhi ya Waislamu au wengi wa Waislamu. Hii maana yake Allah hakuipa dunia thamani, na ndio maana akawaacha makafiri wenye kumshirikisha, wakasema ana mwana, ana mtoto, amezaa na yuko zaidi ya mmoja. Allah akawaacha na anawapa maji na vyakula na kila kitu. Waislamu, tunapaswa siku zote kuichagua akhera kuliko dunia.
Nataka nihitimishe khutba yangu, sikiliza sasa, katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 200 hadi 201, Allah anatuelezea watu wa aina mbili, wale walioichagua dunia na wale walioichagua akhera. Ya Rab, ya Rahman, ya man allama al-Quran, mimi ninakuomba na hawa Waislamu wenzangu walioujaza msikiti huu na wanaotutazama kupitia vyombo hivi live bila ya chenga, tujalie tuwe wenye kuichagua akhera zaidi kuliko dunia. Famina nnasi man yaqulu rabbana atina fi dunya, miongoni mwa watu wako wale wanaomwomba Allah wanasema, Mola wetu mlezi, sisi tupe hapa duniani tu. Wama lahu fil akhirati min khalaq, ili hali ya akhera hana fungu lolote wala nafasi yoyote wala position yoyote. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, waumini sasa, wacha Mungu sasa, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wao wakiomba wanaviomba vyote viwili. Wa minhum man yaqul, na miongoni mwao wapo wanaosema rabbana atina fi dunya hasana, e Mola wetu mlezi tupe mema katika dunia hii, wa fil akhirati hasana, na utupe vile vile mema akhera, wa qina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Hawa ndugu zangu ndio wale wacha Mungu walioomba mema katika dunia na vile vile akhera katika dunia. Ndugu zangu, naomba kwa ruhusa yenu niwahitimishie na hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Alimamu Ibnu Majah kwa nambari 3966, hadithi iliyosahihishwa na baadhi ya wanawachuoni na baadhi wakaitia doa na dosari kiufundi. Hadithi ya Abu Umama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, min sharri nnasi manzilatan inda Allahi abdun adhhaba akhiratahu bidunya ghairihi, mtu mbaya kabisa kuliko watu wote, mwenye shari kuliko watu wote ni yule aliyoiondoa akhera yake kwa dunia ya mwenzake, aliyeiuza akhera yake kwa ajili ya dunia ya mwenzake. Anakuingiza cha kike, leo unaingia mazima mazima, ili hali nafsi yako inajua hichi nachokifanya sio sahihi, lakini unasema sina budi, mzigo baba, siwezi kuuacha. Kumbe hapo umeiuza akhera yako kwa sababu ya dunia ya mwenzako. Hadithi ya pili aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 169. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo anasema, badiru bil a'mali fitanan ka qita'i llaili lmudhlim, e umma wangu, e wafuasi wangu, fanyeni haraka, nendeni mbio kuchuma amali nyingi zilizo njema, jazeni akaunti zenu za akhira matendo kemkem zilizo njema, kabla ya kuwafikia fitna kubwa kabisa, fitna nyeusi kabisa kama uweusi wa kipande cha usiku. Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia wafuasi wake, anatuambia waumini wake, anatuambia wapenzi wake, nendeni mbio, fanyeni haraka kuleta matendo mbalimbali zilizo njema, matendo yaliyo mema. Jazeni akaunti zenu za akhera matendo mema kabla ya kuwafikia fitna nzito, fitna ambayo ni nyeusi kweli kweli kama weusi wa kipande cha usiku. Fitna hiyo ni aina gani ya Rasulullah? Anasema yusbihu rajulu fihi muslima, ni fitna itakuja, Muislamu atamka asubuhi akiwa Muislam, wa yumsi kafira, jioni ikiingia tayari amekwisha kufuru.
Wayumsi mu'mina, na Muislamu itafika pahala jioni inamkuta hali ya kuwa ni Muislamu, atalala usiku kucha akiwa Muislamu mu'min, wayusbihu kafira, lakini asubuhi yake akisha amka tu tayari automatically amekwisha badilika, amekuwa kafiri. Kwa yapi ya Rasulullah? Kwa dhambi gani ya Rasulullah? Kwa sababu zipi ya Rasulullah? Yabiu dinahu biaradin min ad-dunya, sababu iliyompelekea asubuhi kaamka akiwa Muislam, jioni amelala akiwa kafiri, jioni amelala akiwa Muislam, asubuhi ameamka akiwa kafiri. Sababu kuu moja tu, Bwana Mtume anasema yabiu dinahu, ni pale anapouza dini yake biaradin min ad-dunya, kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia. Waislamu, inawezekana hamnielewi kabisa. Nikupeni mifano miwili tu ya namna gani dini inavyochezewa, haki inavyopinduliwa pinduliwa, aya za Allah zinapouzwa au zinavyouzwa. Nitakupeni mfano. Mwaka 2005 wakati wa uchaguzi, kumbukumbu yangu inanituma wagombea ambao walikuwa wana trendi sana na wana jina walikuwa wawili katika wengi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete upande wa CCM na Mheshimiwa Ibrahim Lipumba profesa upande wa CUF. Kule kwetu Temeke nimewashuhudia watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni mashehe. Nasema wanasadikiwa sababu shekhe kweli hawezi kuipindua dini kwa kujikomba komba kwa mwanasiasa au mtu yoyote mwenye mzigo, mwenye fedha. Yule aliyekuwa akimpigia debe Kikwete alikuwa akimpigia debe kwa aya ya Qur'ani kwamba huyu ni handsome, katika wagombea wote hakuna handsome kama yeye. Mimi nakubali rais wetu mstaafu ni handsome, mashallah, Allah amweke anaendelee kumpa afya njema, tuseme amin. Muislamu wenzetu huyo, kiongozi wetu pia alikuwa. Lakini sasa akatafuta aya katika suratu Yusuf akasema, falamma raainahu akbarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wanawake walipomwona Yusuf walipiga kelele, wakamuadhimisha Yusuf, wakajikata mpaka vidole kwa uzuri wake. Akasema hasha lillah, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni malaika, uzuri huu ni wa malaika. Akasema huyu bwana kwenye Qur'ani katajwa, huyu ndo mzuri huyu. Kweli kweli, aya imemtaja kiongozi wetu wa hapa, au aya inamzungumzia Nabii Yusuf? Wakaja sasa watu walipumba katika sura hiyo, wakachukua aya na wao inayosema inna Allaha astafahu alaikum wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, mchagueni huyo, ana sifa mbili zimetajwa kwenye Qur'an. Allah anasema hakika ya Allah amemteua huyo, amemchagua huyo kwa sababu kuu mbili, kamteua juu yenu kwa sababu ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza amempa elimu kweli kweli, huyu ni profesa. Lakini jambo la pili kampa na mwili mzuri. Si mnamwona profesa kashiba? Wakati wa profesa ndio alikuwa yuko vizuri zaidi kuliko sasa, kidogo amezeeka zeeka. Hawa ndio wanasadikiwa kuwa ni mashehe. Nilisikia uchaguzi huu uliopita Zanzibar, anasimama mtu anachezea Qur'ani, anasema hawa ACT Wazalendo hawakutajwa kwenye Qur'ani, mbona nyinyi mnawafagilia hawa? Kwani hawa ni Waislamu hao? Au huu ni Uislamu anachokidai? Akasema Allah anasema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, na hakusema innal ACTiyina wal ACTiyati. Kwani mmekosa maneno ya kusema mpaka mnaazima kwenye Qur'ani na mkapindua juu kuwa chini na chini kuwa juu?
Tuache mfano, tuje karibuni hapa. Hamjasikia na kuona baadhi ya wanaodai kuwa ni Waislamu wakikiri ya kuwa kuna manabii katika nchi hii, na waliposimama mashekhe wakakemea hilo, majibu yalikuwa yanakuja, kwa nini wanaodai unabii upande wa Wakristo ni wengi, mbona mnampiga vita huyu tu? Alafu mtu anasimama na kikofia chake vile kama utadhani kifuniko cha kitumbua, anakwambia mbona manabii wengine hamwashambulii, kina Mwamposa na wengine si manabii pia hao, mbona mnamshambulia huyu tu, huyu nyinyi mna kisasi naye? Alafu anadai ni Muislamu, kashika maiki, anajifanya shekhe, anatoa mpaka aya za Qur'an. Alafu nyinyi mnaangalia tu, ngoma hiyo, umeona hiyo mabishano baina fulani na fulani. Nyinyi mnatakiwa kama wale ndio kuwapiga mpaka mitama wale. Kwa kumalizia, ndugu zangu, sasa hivi kuna watu wameibuka, kazi yao kubwa kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Tunawajua kwa sura na kwa sauti, na tunao miaka 10 20 ya nyuma hawajawahi kufanya hivyo. Sasa hivi kinaga ubaga, dhahiri shahiri, masahaba wa bwana mkubwa, timu ya Mtume Muhammad, wanafunzi wa Mtume Muhammad, vijana wa Mtume Muhammad wanatukanwa. Wakisimama mashekhe wakasema masahaba wanatukanwa na watu fulani, wanatokea wengine kwa kutaka kuuza dini yao kwa thamani ndogo ya kidunia, wanakwambia mnapasua umoja, haya ni mahubiri yasiyokuwa na amani, uchochezi huo. Hivi yule anayekemewa klipu zake za kutokana na masahaba hamjawahi kuziona? Kama mmewahi kuziona, mliwahi kuchukua hatua gani dhidi yake? Wanasimama wapenzi wa Mtume Muhammad, wanasimama wapenzi wa wanafunzi wa Mtume Muhammad, wanasimama wapenzi wa wakeze Mtume Muhammad, mama zetu, wanawakemea. Wanakuja wengine walioiuza dini yao kwa thamani ndogo ya kidunia, wanageuza shilingi na kubadilisha upepo kwamba hawa wanataka kutuletea vurugu, nchi hii ni nchi ya amani. Ni kweli, hii ni nchi ya amani, na miongoni mwa wanaohubiri amani ni mimi, na nitaendelea kuhubiri amani. Na kuhubiri kule amani ni kuwakemea hao wanaotukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kile kitendo cha kuwakemea na kuwafichua huko ni kuhubiri amani. Haiwezekani wewe unitukane, umtutukanie mtume wangu, mke wa mtume wetu, mama yetu, masahaba wa mtume wetu, alafu mimi nikisimama nikirudisha ngoma draw, unaniona mimi ndio naiharibu amani. Waislamu, mkae mkifahamu kuna watu wanauza dini yao kwa thamani ndogo ya kidunia, na kuna watu wanauza aya za Qur'ani kwa thamani ndogo sana ya kidunia. Yuko mmoja siku moja aliwahi kudai kwamba anataka ushahidi kwamba hawa watu wanatukana masahaba wa Mtume. Alipotumiwa clip za mtu mmoja wa hapa hapa nchini anatukana masahaba wa Mtume, na mimi ninazo, na ole wake asimame mtu anikatalie, nitatoka hadharani kuzipiga tena, nitatimbinyua kweli kweli, na hizo klipu nitaziweka ili niwaumbue kwamba mnaowatetea hawa hapa sasa. Tuma zile klipu, jibu lake mnalijua, huyo mmoja. Huu ni mfano mmoja tu, tupeni mifano 100. Mzigo wa maadraka ma mzigo utawavunja watu migongo yao siku ya Kiyama kwa uzito wa madhambi na uvundo na kuchezea aya za Allah na kuchezea kitabu cha Allah na kuharibu dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuwa waumini wazuri tukidai tunampenda Mtume peke yake kama alivyo bila ya wakeze na wanafunzi wake. Hilo halikubaliki. Haiwezekani ukanipenda mimi usimpende mkwe wangu. Waswahili tumesema ukipenda boga penda na ua lake. Mtume Muhammad ana maua mazuri mazuri, ni wake zake na masahaba zake. Kwa hiyo Waislamu, ujumbe wangu uko hivi: tusiuze aya za Allah na dunia na dini ya Allah kwa thamani ndogo ya dunia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم عليك من يسب صحابة رسولك، اللهم عليك بمن يسب أزواج نبيك محمد، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم وذللهم تذليلا، واجعل الدائرة عليهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. لا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم واقتل حلفاءهم ومن يدافعون عنهم ولا يدافعون عن صحابة رسولك الكريم ولا عن زوجات نبيك الحبيب صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين من بعده، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.